Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wendani, karibuni katika chaneli ya kwetu Al Habiby Online TV. Moja kwa moja mada mezani, ramli. Ramli au kutazamiwa. Vipi nafahamu kwa upande wangu, lakini nini nashauri, lakini vipi ukweli ukoje? Ndugu zangu, ramli ni aina ya kipimo, ni kipimo kinachofanyika aidha kwa kutumia yai au kwa kutumia maji au kwa kutumia michoro, yani wino. Kuna mawakiti ama vituo, miqati fulani unazichora, unapata kujua maswahibu yanayomkumba mgonjwa ama mtu ambaye anataka kutazamiwa. Lakini pia wapo ambao wanatumia mwezi, wanatumia siku, wapo ambao wanatumia namba, mahesabu. Zote hizi ni katika elimu. Hasa imekuwa kuna makelele mengi sana kwamba watu wakisema oh, sijui yafaa haifai, yafaa haifai, yafaa haifai. Labda tuachane na hizo mambo kwanza. Mimi niseme tu ya kwamba hakuna mtu ambaye atapatia katika tiba kukutibia, labda usiwe unaumwa au labda usiwe katika matatizo, uwe tu katika zile bla bla tu za kidunia hapa na hapa. Lakini kama una shida, sijui muelewa maana ya shida, una matatizo, hawezi akakutibia mtu ukapona kama atakuwa fahamu unasumbuliwa na nini. Kama ilivyokuwa ukienda hospitali ukimwambia mimi najisikia kama napatwa na joto wakati wa usiku, labda na homa za usiku, natokwa na vidonda, lazima akupeleke sehemu inaitwa laboratory, yani maabara. Utaingizwa maabara, utafanyiwa vipimo mbalimbali, vipimo ambavyo vitaweza kumsaidia daktari aweze kukupatia tiba sahihi, tena kwa kiwango kinachofaa. Atakwambia bwana, wewe una malaria 2, tumia dawa fulani, au uko na typhoid, au uko na PhD, uko na nini, atakwambia kwamba tumia dawa fulani. Lakini nini ambacho kimemjuza ni vipimo. Hasa unajua kuna watu wengi huzani ili kionekane ni kipimo lazima utumie microscope, kwamba mtu kwa kuna mabara, kuna watu wamevaa gloves. Kumbe katika mifumo hii sisi tuko na uwezo wa kumpiga hata mtu x-ray kupitia njia za asili. Yaani mimi naweza nikakupiga picha mwili mzima, ile wanaita ultrasound, nikakupiga mwili mzima kwa kupitia tiba za asili, kupitia elimu. Naweza nikatumia nazi au nikatumia yai, lakini nikakupiga picha mwili mzima na nikajua maini yako yana shida, nikajua kiuno chako bwana wewe hakiko vizuri, maini yako yana shida, au mapafu yana shida, au moyo una shida, nikajua. Na sina microscope, na sina sijui maabara, sijui sijachukua damu yako. Nadhani hizi ni elimu, elimu zipo. Lakini je, kwa nini sasa na katika mifumo ya kidini pia pana khilafu kwa wanawachuoni. Wapo wanawachuoni ambao wanasema naam, yajuzu. Yajuzu, inajuzu. Wakatoa hadithi kwamba Mtume amesema mwenye kufanya ya masala atakayepatia basi ampata kheri. Lakini kuna wengine, na ndo hata msimamo wangu mimi, ndo hata msimamo wangu kwamba haijuzu. Hasa je, kama haijuzu, tutumie njia ipi kumtibia mgonjwa? Njia inayofaa na njia nzuri kwa mtazamo wangu mimi kama Al Habiby, utakapojiwa na huyu mgonjwa akakwambia matatizo yake, au hata asikwambie, yani wewe atakapokujia mgonjwa, wewe waweza ukampima pasi na yeye kujijua, ukajua kwamba anasumbuliwa na nini, ukamtatulia pasi na kumwambia kwamba anakuloga shangazi yako, anakuloga bibi yako, ama ukachuja. Kwa nini uharamu wa ramli umekuja pale ambapo walamu unaletwa pale ambapo yanazungumzwa mambo mabaya katika ile ramli, kwamba kakuloga mama yako, kakuloga shangazi yako, kakuloga bibi yako, ndio uharamu unakuja hapo. Na ukitaka kuangalia katika hizi dini zetu, kwa nini napenda kuzungumzia Uislamu? Kwa sababu Uislamu pia mimi Muislamu, lakini pia mimi naufuatilia fi laili wa nahar, Uislamu naufuatilia na nausoma, nachimbua vitabu. Uislamu una nini? Unahimiza sana kuunganisha mujtama, yani umma wa Kiislamu, yani haupendi zile furqa, faraka faraka zile, haupendi Uislamu.
Ndio maana hata ramli baadhi ya wanawachuoni wakasema ni haramu kwa sababu ramli inafarakanisha. Na ukiangalia mafundisho mengi ya Uislamu zimekuja miongoni mwa ahadithi ambazo zinasema hata ukitaka kuzidishiwa umri, kuwa na umri mrefu, basi unganisha undugu, yani patanisha watu, kuwa ni daraja la watu kupatana, basi utazidishiwa umri, utazidishiwa umri. Lakini pia zimekuja aya kwamba waumini ndugu, msigombane. So wasema kwamba yule mwenye kufarakanisha kwamba ana madhambi mengi. Kwa hiyo ramli imekatazwa kwa sababu ya farakanisha. Je, kumbe yaweza kutengezwa? Basi kumbe yawezekana. Mimi ukasema Al Habibi naumwa, nikakutazama ninavyojua mimi kwa elimu yangu, lakini kabakia siri yangu. Madha nimefanya vile, kwa nini? Kwa sababu kama nisipofanya vile mimi nitashindwa, sina cha kukufanya. Nikufanyie nini? Yaani nikupe dawa na sijui unaumwa nini? Hakuna. Na kutaka kuangalia pia hii ni taaluma ya akhi. Ndio maana si hatufanyi ovyo. Tuna siku maalum tutafanya. Na ndio maana hata nitoe nasaha katika baadhi ya watu, kimwambia bana usinipigie simu saa hizi, piga simu baada ya masaa mawili, mtu mwingine anajua unamdharau. Hapana. Hizi ni elimu. Hizi ni taratibu za kazi. Kama ambavyo pana vipimo ukienda kupimwa, au mfano ukienda kung'oa jino hospitali, wakwambia kwamba kabla hujala kitu ndio uje ung'oe jino asubuhi, kabla hujala kitu chochote kile. Mbona hatusemi ni masharti, hatusemi ni ushirikina, hatusemi ni uchawi? Kuna masharti. Kwa nini waweke shuruti? Ya akhi, shuruti zipo hata kwenye swala ya akhi. Si katika swala bali katika matendo yote. Shurutul qubulul amal, zile kuzipo shuruti za kukubaliwa matendo. Tendo lolote utakalofanya zuri yamewekwa masharti. Kwa hiyo especially kwamba mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu umewekwa katika shuruti, katika masharti. Mfumo mzima wa kuanzia mwanadamu anapozaliwa, anapokuwa, yako masharti. Utaambiwa kwamba mtoto wako mwenyewe, utaambiwa akifika miaka 5 usimvue nguo yake, usimuogeshe, si wa kwako. Kwa sababu wewe ni baba, mtoto wa kike amefika miaka 5, 7 usimuogeshe. Umeona shuruti zipo. Kwa hiyo shuruti zinaendesha maisha yetu. Na hakuna chochote ambacho kinafanikiwa sehemu isipokuwa kimewekewa shuruti. Wewe leo tengeneza hata shamba zuri lina matunda. Usipoweka masharti mazuri kwenye lile shamba hutafaidika nalo. Hata kama ni watoto wako wawekee shuruti na masharti kwamba hapana, msiende marafiki zenu, ama msiende kuingia katika shamba mpaka mpate ruhusa, au msiende ila weekend ndio mpate kwenda. Kwa hiyo hizi swala lamli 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 lamli, hapana. Hizi ni katika njia za watu kujua matatizo ya watu, kujua shida ili uweze kumtatulia. Hasa sema mimi naumwa shingo, naumwa shingo, niseme nimpatie dawa ya matonsils, au nimpatie dawa hii, au nimpatie dawa hii, au nimpatie hii, au nimpatie hii. Yahe, akati tena nikapima nikajua huyu alala vibaya tu, au huyu alilishwa kitu kibaya na mchawi au na mshirikina. Na haya matatizo yapo ikhwana. Hizi shida za kiushirikina, shida za kiuchawi zipo na zinatuzunguka usiku na mchana. Kwa hiyo niseme kwamba uganga ni taaluma, utabibu ni taaluma, na si kukurupuka, na si mtu ukaamua kwamba oh mimi nakuwa nakuwa. Hakuna. La mwanzo tengeneza nia. Tengeneza nia yako kwamba nafanya kwa ajili ya Mungu. Hata Mungu pia uangalia huyu nia yake nini haswa. Nia yake ni kuomboa watu waonekane wachawi, au kutafuta umwamba akaonekana yeye ndo anajua kuomboa wachawi. Nia yake nini? Nia yake kusaidia watu. Na wataawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alismi wal udwan. Hayo ndio maneno ya Mungu. Kusaidiana ni katika mambo mazuri na mambo mema. Saidie mwenzio kupata kazi, kutafuta kazi, saidie mwenzio kumwelekeza kuvaa vizuri, saidie mwenzio kumlipia kodi, msaidie mwenzio katika chakula. Lakini haramu kusaidiana. Wai tusaidie katika mambo ya uadui tu, mambo ya uadui tu tusaidiane. Hata mambo ya kheri muhimu sisi tukusaidiana. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.